Umeondoka tena. Kwa hiyo ushindi huu kwa Yanga ni dalili kwamba tayari tunakwenda kuzisaka point za kuelekea kwenye ubingwa, kwa sababu hapa maana yake mkishinda mechi kadhaa hapa za mwanzoni mnakuwa na confidence kuelekea kwenye mechi za mwishoni. Kwa hiyo ni ushindi mzuri, na kizuri zaidi ni kwamba kama hivyo wanasema Mayele amefunga, amepiga simu kutuma salamu kwamba jamani inakuja au bado nipo kileleni, umeona. Lakini pia Mzize amefunga, chipukizi yule ni jambo zuri.
Kwa kutazama namna ambavyo Yanga imepata leo alama kama 40, 40, 41, bado mnatetea ubingwa wenu, bado mpo kwenye mbio za kutetea ubingwa wenu. Mbio za wenzenu nazo unaziona, naona ukituma text kwa zaka za kazi kwenye comment, naona mna chat. Ujumbe gani ambao unaweza ukawapa maafisa habari waliopo wengine?
Mimi kwa sababu siwezi kuzungumza na maafisa habari kwa sababu mimi nishatoka kwenye eneo hilo.
Bosi, unaweza tayari ushakuwa
Lakini kama shabiki wa Yanga niwaambie kwamba kwa eneo na mimi nililokuwepo kama afisa habari, ligi inachangamka watu wakiwa wanaongea, unaona, lakini waongee kauli za staha, za kuheshimiana. Hizi kauli za kwamba sijui wachezaji hawa wa kawaida, sijui wachezaji hawa ni hivi, hazileti tija kwenye mpira wetu. Tuzungumze hali ya ushindani ya mpira. Azam jana kachomoa goli 2, yes, ushindani, sababu angepata pointi 3 maana yake angetia pressure pale juu kidogo, lakini amekosa zile pointi 3. Yanga tunafurahi amezikosa, amepata pointi 1. Kulikuwa kuna nafasi ya kujitanua zaidi, pointi 5 tena leo tumekuwa mechi sawa sawa, lakini pointi 5 tuko juu yao. Kwa hiyo Simba naye kesho sijui itakuwaje huko na Geita, tunawaombea heri Geita. Yaani lazima kuwe na hayo maneno ya kuchangamsha ligi iende, waandishi wafurahi, wapenzi wa soka wafurahi. Kusiwe na maneno ya kejeli, sijui huyu hivi huyu hivi huyu hivi.
ugonjwa wanaougua kina Kivuyo
Na saa hizi tena unajua ndo dirisha la usajili linafunguliwa, mtasikia mengi, timu hii inamtaka huyu, timu hii inamtaka huyu. Azam wameshaulizia bei ya Fei, lakini ni kawaida yao. Sababu hata nikiwa Yanga pale mara kibao tu walikuwa wanaulizia bei na wanaambiwa.
ya huyo huyo Fei.
Kwa hiyo wanaambiwa. Kwa hiyo yani hivyo ndo raha ya ligi na ndo raha ya mpira wetu wa Tanzania. Tukikaa kimya tunaikosesha thamani ligi yetu, tunaikosesha utamu. Kwa lazima wazungumze, lakini maneno yanayozungumza yao ya star. Hapa Yanga gari limewaka, wamempiga mtu, tunaanza raundi ya pili vizuri. Anakuja Coastal Union. Kwa takwimu, Coastal Union hajawahi kupata sare, sio kushinda. Hajawahi kupata sare Dar es Salaam katika kipindi cha miaka 10 iliyopita kwa Yanga. Miaka 10 iliyopita Coastal Union hajawahi kupata sare hapa. Anapigwa. Kwa mechi Jumatano anakuja anapigwa hapa, aende akapambane na wenzie kule kwenye nafasi za katikati. Yanga anataka ubingwa, anaendelea kukaa juu.
Kutoka hapo mnaenda kukutana na Azam huko Chamazi.
Azam hajawahi kuifunga Yanga kwenye uwanja wa Chamazi, ule uwanja watengeneza wao wenyewe, hawajawahi kuifunga Yanga pale. Hiyo ndio takwimu za ukweli. Tangu Azam ianzishwe haijawahi kuifunga Yanga kwenye uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo tukienda pale unajua rekodi zinaendelea. Mvunja rekodi ndio mweka rekodi kwa Tanzania yetu. Labda wahamishie game hapa, wanaweza wakapapatua papatua wakaweza kupata sare.
Hassan, wewe kama mwana Yanga unaonaje
Arowesha tu Azam.